Mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2024, tunayo furaha kuwa katika madhabahu hii ngomeni mwa Yesu. Tazama ni namna gani ilivyo vyema na kupendeza watu kukaa mahali pamoja kulitia hili jina la huyu Mwokozi wetu. Leo tumepewa wito na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kwamba mahali hapa ngome ya Yesu Kristo kutakuwa na ibada nzuri sana, ibada kubwa kubwa kuliko ibada ya tetemeko ya mkesha wa kukaribisha mwaka mpya, mwaka 2025. Pengine umewahi kuhudhuria mikesha mingi sana nje ya ngome ya Yesu Kristo. Leo njoo ujionee mahali hapa ni mambo gani ambayo yanatendekaga katika mikesha yote inayofanyika katika madhabahu hii. Popote pale ulipo, kama uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, mahali hapa ni Kimara Temboni. Unaweza ukachukua usafiri binafsi, unaweza ukachukua usafiri wa umma, au unaweza ukakodi, lakini kituo kikubwa leo ni Kimara Temboni, na utakapofika mahali hapo muulize mtu yoyote akuelekeze kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, na hapo utakuwa umefika. Ajabu ni kwamba ibada ya leo tumetangaziwa inaanza saa 12 kamili za jioni. Ajabu ni kwamba sasa hivi nikitazama geti kubwa la kuingilia madhabahuni naona watu wengi sana wanaingia ngomeni, watu wengi sana wameshajiandaa kwa ajili ya ibada hii ya mkesha huu. Tazama ni namna gani ambavyo wewe hutakiwi kuchelewa, ni namna gani ambavyo wewe hutakiwi kukaa mbali sana na habari hizi njema. Ambia jirani yako, ambia ndugu zako, ambia mtu yoyote yule, mwalike katika mkesha huu wa tetemeko, mkesha ambao unakuja kumovertake shetani, mkesha ambao unakuja kuovertake wale wote ambao tayari wamesha kuandikia hatima mbaya, wale wote ambao tayari wameshayabebelea yale ya kwako na wanaamini bila wao wewe huwezi kuvuka mwaka huu, bila wao wewe huwezi kutoboa kwa gharama yoyote ile. Mtumishi wa Mungu Kerubi la Mbinguni, kuhani wa Mwalimu Musa Richard Mwacha ametupa mwaliko tayari na tiketi tunazo, na mimi kwa dhamana hii basi nakualika na wewe ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu na yoyote ambaye unasikia sauti hii kutoka hapa ngome ya Yesu Kristo. Mimi nakutangazia kutoka Jehova Jireh TV inayopatikana katika kingamuzi cha StarTimes Antenna channel namba 455, katika kingamuzi cha Azam TV dishi channel namba 006, ile ule upande mwingine wa other channels pale 006 utatupata vizuri Jehova Jireh TV. Katika upande wa YouTube pia tunapatikana katika akaunti ya Jehova Jireh TV au Ngome ya Yesu Kristo. Ukiandika hata kwa ni Musa itakuwa ni rahisi pia kutupata. Vile vile andika hivyo Facebook, andika hivyo Instagram, taarifa zote za madhabahu hii unazipata hapo. Kwa wewe ambaye uko nje ya Dar es Salaam, endelea kujiungamanisha tu na madhabahu hii, yale yote mema ambayo kila siku tunayapokea tukiwa hapa ngomeni, na wewe utayapokea mubashara kabisa. Langu jina ni Happiness Minje, ninayo dhamana ya kuzungumza na watu ambao wamefika mahali hapa au kukuletea zile habari njema zinazopatikana ngome ya Yesu Kristo. Cha kwanza leo tuna ibada moja tu ambayo ni ibada ya mkesha inayoanza saa 12 kamili ya jioni. Haujafungwa kuja sasa hivi madhabahuni. Nimeshakwambia watu wengi sana tayari wameingia katika malango haya makuu ya ngome ya Yesu Kristo, na tayari watu wamejichukulia siti zao, watu wameanza kuzipokea zile baraka za mwanzoni kabisa katika mwaka huu 2024 katika madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Tumepitia vipindi mbalimbali, majira mbalimbali ya furaha sana, na tunamtukuza Yesu siku hii ya leo kwa kutumalizishia vizuri majira hayo. Tumekuwa tuna madhabahu ya kudumu, tumeanza nayo tangu tumehamia katika ngome ya Yesu Kristo, na tayari sasa hivi iko ghorofa ya 3 na tunakaribia kuwezeka. Na hivi ninavyozungumza na wewe kupitia televisheni yako, ninaona madhabahu juu, mafundi wanaendelea na ujenzi, na madhabahu inayotembea pia imezinduliwa mwaka huu 2024. Vile vile tulianzia mbali, tulianzia Kijitonyama kutoka nje ya ngome ya Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu alikuwa hajawahi kufanya mikutano ya nje, lakini tulianzia Kijitonyama tukafanya mkutano mkubwa sana, watu wengi walifunguliwa, watu wengi walipokea. Tukahamia Mbagala, tunakumbuka yale mambo ambayo yalitokea pindi tulipoenda Mbagala, watu wengi bado wanashuhuda mpaka leo hii. Hatukuishia hapo, kerubi la mbinguni lilipata maelekezo mengine kupitia Yesu mwenyewe, tukahamia Biafra na sasa tukamalizia au tukahitimisha mwaka kwa kwenda viwanja vya pale mjini kati, viwanja vya Posta Mnazi Mmoja. Pale.
Sasa maajabu mengi sana yametokea, lakini mpaka leo hii bado shuhuda kem kem zinaendelea kutolewa madhabahuni. Hatujui tunavyoanza mwaka 2025 tutaanzia wapi? Je, unakubalije pale ulipo madhabahu inayotembea isikutembelee na wewe? Tunamshukuru Yesu, madhabahu inayotembea inaweza kutembea katika kila familia. Inaweza ikaja kijijini kwako, inaweza ikaja ofisini kwako, inaweza ikaja kwenye familia yako, hata kutembelea tu atesi. Madhabahu inayotembea ndio habari ya mjini. Siku hii ya leo basi, mkesha wa tetemeko, vile vyote ambavyo vilikuwa havitetemeki vimekaa vimeganda. Yani unaita kazi haiji, imestack. Unaita ndoa haiji, imegoma. Unaita watoto hawaji, wamegoma. Leo ndio siku ya kwenda kuishtua mbingu. Leo ndio ile siku ambayo ya kwenda kumtetemesha mtesi na vile vyote vya kwako akapate kuviachia mbali tu na mkesha wa tetemeko. Leo pia tunaenda kuwa overtake. Unaelewa kitendo cha kuovertake, lazima wa nyuma awe na spidi kali sana, lazima wa nyuma awe ameachwa mbali mbali sana, alafu anakuja kwa spidi kali, alafu anatumia hii akili. Atakapofika karibu na gari yako, atakapofika karibu na tukio lako, lazima akili nyingi, maarifa mengi yatumike ili ajali isitokee, ili habari isiishie pale. Kwa hiyo anapofanya ile tukio la kuovertake, yule ambaye umempita lazima abaki na mshangao. Ndio hicho kitu ambacho tunaenda kumfanyia shetani katika ibada ya siku hii ya leo. Ni jambo gani kwenye maisha yako unatamani leo tukali overtake? Ni mtesi gani kwenye maisha yako ameshagonga mihuri yote, amemalizia hapo hasira zote, anasema yani leo happy au mwaka ugeuke, ama zangu ama zake. Madhabahu ya ngome Yesu Kristo tunasema siku zote ni ama zao ama zao wenyewe. Yesu tunayemtumikia mahali hapa ni mwaminifu sana, na yale yote ambayo tumekuwa tukiyaomba siku zote amekuwa akiyajibu kwa wakati. Langu jina ni Happiness Minja na kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka Kimara Temboni, ngome ya Yesu Kristo, kwa mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Mkesha unaanza saa 12 kamili za jioni. Popote pale ulipojiandae basi, vaa nguo yako nzuri, pendeza, ogesha watoto wapendeze vizuri, hata wale wagonjwa njoo tuvuke nao mwaka vizuri sana. Usije ukabeba mshumaa nyumbani, usije ukabeba karatasi ya maombi au bahasha ya maombi nyumbani. Kerubi la mbinguni, jabali, jasusi la kiroho amekwambia mishumaa yote utaikuta hapa, imeshawekwa kwenye maombi. Bahasha zote za sadaka yako ya shukrani utazikuta hapa. Angalizo, kumbuka kuandika maombi yako 12 na kuweka sadaka ambayo unaamini kupitia sadaka hiyo majibu yanakwenda kupatikana. Usimtolee Mungu vinyonge, kwa sababu ninachoamini mimi hata wewe huombe vinyonge. Katika vile vingi vizuri, kipo kimoja kizuri zaidi. Unamwambia Bwana Yesu, mimi ningekipata hichi ningekutukuza sana, ningefurahi sana. Ndicho hicho kitu ambacho unatakiwa umtolee huyu Yesu tunayemwamini. Katika mwaka huu 2024 tunavyoenda kuutamatisha, shuhuda zimekuwa ni nyingi sana, na kama wewe ulikuwa mtazamaji wa Jehova Jireh TV, msikilizaji wa redio zetu za washirika, kama wewe ulikuwa moja kati ya watu ambao mnakuja ngome ya Yesu Kristo, unaweza ukathibitisha shuhuda nyingi sana zilitokea mahali hapa na ukahusika kwa namna moja ama nyingine kumtukuza huyu Yesu. Dhamana yangu ni kuzungumza na wale ambao wameshafika katika madhabahu hii. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Alice Fulgence.
Alice, naomba tugeuke hivi tuzungumze na wale ambao wako nyumbani saa hizi. Nini siri ya kuwahi madhabahuni mapema sana?
Mimi siri ya kuwahi madhabahuni, kwa kweli Mungu hapa amenitendea mambo mengi. Na ndio maana nazidi kuja hapa, kuja mahali hapa kwa sababu na imani napo.
Kabisa. Mkesha wa leo tulitangaziwa unaanza saa 12 ya jioni, lakini wewe umefika mapema kabisa. Ni jambo gani ambalo hutaki kulikosa kabisa?
Mimi nataka nijiandae kuanzia mwanzo wa ibada ili nipokee kwa sababu mkesha huu wanakuambia mkesha, baba kasema hivi, mkesha huu ni wa kuwatangulia wale waliokupita. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote amenitangulia ambaye ameziba baraka zangu, nataka niwahi ili na yeye nimuwahi pale pale asinitangulie katika mkesha huu.
Kwa hiyo kumbe siri ya kuovertake ni kuwahi kuovertake hata muda
Ndio nianze nao mmoja mmoja baada ya mwingine.
kabisa.
Nianze karibu, nivunje kila kitu chote kilicho mbele yangu ili hata kuhani akija kupanda pale niwe nimeshaandaa mazingira ya kupokea.
Kwa imani yako. Kwa imani yako hiyo ya kuovertake kabla, naamini tayari zipo shuhuda ambazo katika mwaka huu ulizipata.
Mimi namshukuru Mungu. Nilivyoingia mahali hapa nilikuwa na shida sana, yani hadi mtoto huyu, yani nilikuwa na magonjwa, yani mpaka nimekonda. Lakini namshukuru Mungu nimefika mahali hapa Nimepata mtoto, nimekaa miaka 3 bila kupata mtoto.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia huyu mtoto uliyembeba ni mtoto wa kuhani Musa, wa ngome ya Yesu.
Ndiyo, yani ni wa ngome ya Yesu, namshukuru Mungu.
Hongera sana. Una neno gani kwa wale ambao hawajawahi kupata ujauzito pengine na wanaona kuja kanisani ni swala la kupoteza muda, ni kama vile mlipangwa?
Yani swala hili mimi mwenyewe nilikuwa hivyo hivyo, maana mimi nilikuwa nabanwa hivi, mimi nina dini yangu, nina hivi, lakini ila kuhani mimi alinitokea na sijawahi kukanyaga hapa. Alinitokea usiku mara ya kwanza kanitokea, mara ya pili, mara ya tatu alinitokea akaniambia, na kuna nilikuwa na vitu vinanitembea mwilini, akaniambia hivi, yani alininyanyua ni kama mtoto mchanga hivi, akaninyanyua akasema hivi, kinachokusumbua mwilini ni nyoka anayekutembelea mwilini. Lakini nilivyoingia mahali hapa kila kitu nilikuwa na vimba vimba, mara miguu mara hivi. Nilivyoingia mahali hapa ndani ya wiki moja nishama, yani kila kitu kimetoweka, sijui kitu gani, yani nilikuwa na magonjwa kama yote, lakini sasa hivi siumi chochote na mtoto huyu hapa nimejifungua salama, yani namshukuru Mungu.
Amina sana, hongera.
Asante.
Nisikucheleweshe yale ambayo umewawahi ukayafuatilie.
Aya, asante.
Amina sana. Madhabahu ya Ngome ya Yesu Kristo, uzuri ni kwamba hata ukija sasa hivi unaruhusiwa tu kuingia kanisani na utakutana na wasaidizi wa kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, watakuhudumia wa kwanza kabisa. Karibu hapa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Fatuma Selemani.
Fatuma Selemani. Leo umeona kabisa leo nikavae na nguo mpya kwa sababu naenda kupokea mwaka mpya, si ndio?
Ndio.
Kitu gani ambacho kimekuwahisha leo kanisani? Tumetangaziwa ibada inaanza saa 12, lakini naona ndani watu tayari wamejaa. Wewe siri gani ambayo imekufanya uje mapema kabisa leo?
Si najua leo naenda kuwapita leo nipita. Maana vitu vingi nimefunguliwa, kwa hiyo naamini leo naenda kuwapita wote leo nipita.
Eneo gani ulikuwa umefungwa kwenye maisha yako na tayari umeshafunguliwa?
Ni mambo mengi sana.
Moja wapo, hata moja. Unajua kuna watu ambao ni matomaso, sorry to say that, kuna watu ambao hawajawahi kuamini, wanaona kama vile ni maigizo. Na walikuwa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Aya, nini kikatokea sasa ukaanza kuamini?
Yaani baada ya kutokea nilipozikwa. Maana mimi kwa nasema waliozikwa, mimi nimezikwa nikishuhudia.
Okay, ndo wewe. Umebadilika, hongera sana jamani.
Asante.
Nakumbuka sana ushuhuda wako, kweli umebadilika. Hakika Mungu anatenda.
Mwenyewe ubao nilitafuta mwenyewe na kila kitu. Nilikata kucha zangu mwenyewe kwa mikono yangu, nilikabidhi waganga.
Kwa hiyo wewe ulisaidia hatima yako mwenyewe kuharibika.
Waliniambia wananizindika kwamba wachawi wasinione usiku.
Alafu kilichotokea?
Kilichotokea pale, mimi nilifunika shuka jeusi, nilikalia ungo nikiwa nimekalia mchele, maana mimi ni mama lishe.
Ndio.
Kweli nilikata kucha, alichinjwa kuku. Kwani waga anasema zuio la damu, kuku alichinjwa kwenye kaburi lile. Kucha zilianza kulishwa jogoo, kichwa cha jogoo alikula kucha zangu mimi, na maana alikula baraka zangu za mikono na miguu.
Ndio.
Baada ya mwezi mmoja kila kitu kilikufa.
Kwa hiyo kumbe ulijitanguliza mwenyewe, ulienda kujiovertake mwenyewe. Lakini leo unamwamini Yesu baada ya kupata shuhuda, kupona na biashara kwenda vizuri, na leo unakuja kuwamalizia mbele.
Na wale watesa waliambia kwamba wameshakwama, hawezi kufanikiwa tena, umeshagota. Lakini leo wamegota wao.
Ndio hao. Kwa hiyo kumbe hii sio kwamba unakuja kuchukua shuhuda, ni kwamba shuhuda tayari unayo, lakini leo vile ambavyo vimesalia ambavyo hata uvijui ndio unataka vikamalizike
Vilivyosema kweli sijui, maana naona kila kitu kimefunguliwa.
kabisa.
Biashara japokuwa ni nyingine imefunguliwa, lakini ile
Amina, hongera sana.
asante.
Wakaribishe watu wawili leo katika mkesha.
Nakaribisha ndugu zangu ambao waamini wapate kuamini, japokuwa familia yangu nimeifungua vile vile. Watesi wangu wengine ambao wananitesa, niliweza kuchukua mkoba wao, nilienda kuiba. Nikawasalimisha kanisani, amekamata akiwa na wanga. Nguvu zimekwisha. Yaani sasa hivi mimi familia imenitenga kwamba nimeharibu vitu vyao.
Amina sana, hongera.
Asante.
Karibu katika ibada.
Amina.
Amina sana. Katika mwaka 2000, asante. Katika mwaka 2024 shuhuda zilikuwa kali, shuhuda zilikuwa ni kubwa kubwa kuliko. Na hatuigizi Ngome Yesu Kristo, tunakwambia vitu vyote ambavyo vilikuwa halisi siku zote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Jenifa,
Dada Jenifa, tunazungumza na watazamaji wa Jehova Jire TV, tuwatazame tafadhali. Umetokea wapi?
nimetokea Banana.
Kutoka Banana. Ukaona sio kweli, saa 12 mbali sana, naomba niwahi mapema. Siri yako ni nini?
Mimi mpaka kufika hapa pia namshukuru Mungu. Kuna mambo mengi Mungu amenitendea kupitia hapa Ngomeni. Nilikuwa na changamoto ya kutopata biashara, lakini kuna kipindi nilikuja hapa, kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ndio maana hata leo nimeona hata saa 12 isifike.
Nifike mapema.
Yaani hujataka yale maswala amesema saa 12 kamili, basi saa 12 kasoro nitaenda.
Hapana, hapana.
Ukaona hata baba lao unijui. Mimi utanikuta.
Utanikuta. Ndio maana nikaona kuna rafiki yangu kaniambia ukichelewa unaweza kukaa nje. Sasa hapa ibidi hata chakula nitaenda kupata huko huko ili niwahi.
Una neno gani la kuambia watazamaji ambao sasa hivi wanatazama Jehova Jireh TV, pengine wanahisi tunaigiza, tunadanganya? Ulitegemea ulivyofika ungekutana na watu wote hawa kanisani sasa hivi?
Hapana.
Ulitegemea wewe ndio utakuwa wa kwanza labda?
Nilitegemea mimi ndio nitakuwa wa kwanza, labda nikae mbele, lakini ninavyoona watu ni wengi, ni wengi sana.
Alafu tabia watu wa Ngomeni hawaondoki mpaka dakika ya mwisho.
Hawaondoki.
Unajua kuna ile kwamba wanasubiri mambo yakikolea wanaondoka, lakini Ngomeni hawaondokagi mpaka mwisho.
Hawaondoki mpaka mwisho. Na mimi hapa nasema mpaka kieleweke, mpaka majogoni niko hapa.
Haya, naomba walike watu wawili ambao hawajafika ili wapate kufika leo.
Namwalika dadangu Esther, karibu sana. Rafiki yangu Lucy na mimi yupo njiani, namkaribisha sana.
Amina sana, hongera, karibu katika.
Ya, ubarikiwe.
Amina sana. Ngomeni tunavyokuambia watu ni wengi, ni ukweli. Sasa hivi maelfu ya watu tayari wamemiminika, na sio kwamba hawajui ibada ni jioni, wanajua, lakini kila mtu anayo siri yake. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Grace.
Grace, umetokea wapi?
Natokea Baruti.
Kutokea Baruti mpaka Ngome ya Yesu Kristo, kuna sehemu nyingi umezisikia leo wanakesha, lakini kwa nini umechagua kuja kukesha katika madhabahu hii?
Nimechagua hapa kwa sababu ninaamini Yesu wa mahali hapa anatenda. Ndio maana nikachagua kuja mahali hapa.
Kati ya vitu ambavyo leo tunaenda kuviovertake, ni jambo gani ambalo unatamani liovertakiwe kwenye maisha yako?
Yapo mengi. Yapo mengi. Natamani, naamini Yesu atanitendea.
Katika hayo mengi, kuna mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi, pengine ni binti kama wewe, lakini hajapata sababu ya kuja kanisani. Pengine nafikiri kwa akili zake anaweza akalitatua tatizo alilonalo.
Ninamshauri muda bado na wakati bado, aje Ngomeni, kila kitu kinawezekana. Binti kama mimi, msichana kama mimi, aje Ngomeni, aache kukaa nyumbani, kila kitu kinawezekana.
Amina sana, hongera, karibu katika ibada.
Asante.
Amina sana. Ngome ya Yesu Kristo, tayari maelfu ya watu wameshaingia mahali hapa, na ukweli ni kwamba wako watu wengi sana wamefika mahali hapa mapema mapema kabisa. Kikubwa ni kuhudhuria katika huu mkesha ambao mtumishi wa Mungu ametutangazia unaanza saa 12 kamili ya jioni. Lakini ajabu ni kwamba viti vya mbele madhabahuni watu wako hivi, watu wamebeba familia vizuri kabisa na wamefika mahali hapa. Wewe ambaye unasubiri kuja saa 2 utakuta umeovertakiwa. Fanya hima hima, njoo katika nyumba ya Mungu mapema sana. Tunaamini leo ni holiday, leo ni siku ambayo iko huru kabisa. Njoo na maombi yako 12 yale ambayo unatamani kuvuka nayo katika mwaka unaofuata. Tuna masaa machache sana kabla ya kuzima giza la mwaka 2024 na kuwasha ile taa ambayo ni nuru halisi ya mwaka 2025. Usibebe mshumaa tafadhali. Mshumaa utakuta madhabahuni. Usibebe bahasha ya Mangishopu, bahasha sijui ya duka gani, hapana. Njoo madhabahuni, bahasha utazikuta hapa nyeupe zina muhuri kabisa, na karatasi utazikuta zina mihuri kabisa. Ukifika mahali hapa tutaombewa pamoja na tutafurahi pamoja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina zozima.
Nzuri, umependeza.
Asante.
Hongera sana kwa kupendeza.
Shukuru Mungu wa Ngomeni.
Siri yako ni nini? Mapema umekuja alafu mapema umependeza. Nini ambacho hutaki kikupite leo?
Mimi ambacho napenda kisinipite kifupi. Cha kwanza, ukitaka kufanikiwa siku zote kwenye nyumba ya Mungu, jaribu kuwahi ili kuhani anavyopanda akukute hapa, hata malaika wanavyofika wa mbinguni wakukute hapa, so wakute wewe haupo, unapishana na baraka.
Kwa hiyo unataka kuniambia hawa watu wote hiyo siri wanaijua, ndio maana leo wamekimbia?
Ndio maana unaona watu wanajazana humo ndani.
Ulitegemea kwa mapema yote hii kukutana na umati mkubwa wa watu
sana kabisa.
kabisa Ombi lako moja ambalo unatamani mwaka huu tarehe isigeuke, majira yasigeuke kabla haujalipokea ni lipi?
Kwa kwanza kabisa nachopenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuanzia Januari mpaka leo Disemba naenda kupokea mwaka mpya, ni kwamba sijaumwa chochote, cha kwanza.
Shuhuda nzuri sana hiyo. Kingine?
Kwanza, cha pili nimepata utajiri wa uzima.
Tena kwa sababu sijapata magonjwa yoyote, hata familia yangu, yaani kitu ambacho namshukuru sana Bwana Yesu wa Ngomeni.
Kabisa kabisa. Hongera sana.
Asante.
Familia?
Haijambo, namshukuru Mungu, kila kitu kiko moto moto.
Amina sana, hongera, karibu katika ibada.
Asante. Nawakaribisha pia dunia nzima, maana kitabu kimefunguliwa ndani ya ngome ya Yesu Kristo ili dunia iweze kufunguliwa.
Kabisa sana, hongera.
Asante.
Amina sana, karibu katika madhabahu ya Ngome ya Yesu Kristo. Ibada inaanza saa 12 kamili ya jioni. Unaruhusiwa kufika mapema, unaruhusiwa kufika wakati huu hapa tukapate kupokea yale yote ya nchi kwa pamoja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina sana. Unaitwa nani?
Naitwa Lea Ephraim.
Umetokea wapi?
Anatokea Gongo la Mboto, maeneo ya Ulongoni B.
Kutoka Gongo la Mboto mpaka madhabahu ya Ngome ya Yesu Kristo. Ninaamini kuna huduma mbalimbali umezipita huko, watumishi wa Mungu mbalimbali umewapita huko. Kwa nini Ngome ya Yesu Kristo?
Ngome ya Yesu imenitendea, ndio maana leo nimefika mapema sana, kabla saa 12 nimefika mahali hapa.
Saa 12.
Ndiyo.
Siri yako ni nini?
Baada ya kufika ngome ya Yesu, kwanza kabla ya hapo mtoto wangu alikuwa na changamoto. Alitimiza miaka 2 na miezi 8, alikuwa hawezi hata kutembea. Na miezi 8.
Miaka 2 na miezi 8 alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi kutembea hata kusimamia, ile kusimama ile dedede alikuwa bado hawezi.
Kweli?
Kabisa. Baada ya kufika ngome ya Yesu haikuchukua hata miezi 6. Namshukuru Mungu, nilikuwa nahitaji sana kuhudhuria ibada za mahali hapa pamoja na kutumia vifaa vya kiroho, kufuatilia maombi yale ya saa 9, nilikuwa nahakikisha naamka nafanya maombi mpaka saa 11. Haikuchukua muda mrefu mwanangu akaanza kusimama, akaanza kutembea, mpaka sasa hivi anasoma, anaenda shule, yuko chekechea.
Huwezi ukamuona ukafikiri labda ana changamoto au alikuwa na changamoto, kumbe mwanzoni.
Alikuwa na changamoto, yani ilifikia hatua mpaka toka anasema nimezaa mtoto mlemavu.
Lakini baada ya kufika madhabahuni Yesu akawa mwaminifu.
Yesu ni mwaminifu sana kwa kweli, yani amenitendea.
Hongera sana kwa kutendewa na huyu Yesu wa madhabahu hii. Sio rahisi kwa mtu kuamini.
Sio rahisi kabisa, kwa sababu mara ya kwanza kabisa nimefika hapa, ile zamani tulikuwa tunachelewa kidogo kutoka. Kwa baada ya maombi tulikuwa tunabaki na mkesha. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa mara ya kwanza, akasema ngoja nimpeleke na mimi mwanangu akafanywe maombi. Baada ya kufanywa maombi tu, yani ile siku sio isahau, mwanangu alikuwa amevaa gauni la rangi ya carrot. Baada ya kufanywa maombi mtoto alianza kutembea pale pale.
Pale pale.
Dada, nilibaki na shangaa. Mimi mwenyewe nilibaki na shangaa. Watu waliokuwa nyuma yangu ambao tulikuwa pamoja ndio wakaanza kupiga makofi kumshukuru Mungu. Mimi nilibaki nilipigwa na bumbuazi kwa sababu sikutarajia. Yaani pale nikasema sasa hapa sing'oki.
Amina sana, hongera sana.
Amina.
Karibu katika mkesha.
Asante sana.
Amina sana. Shida yoyote ulionayo, changamoto yoyote ulionayo, kufika hapa madhabahuni Ngome ya Yesu Kristo inaenda kutatuliwa na unaenda kuwekwa huru kweli kweli. Karibu katika madhabahu hii yenye majibu halisi, na kila changamoto kwenye maisha yako inaenda kufunguliwa siku hii ya leo. Popote pale ulipopanda gari linalotoka Mbezi au linalokuja Mbezi, kituo kikubwa ni Kimara Temboni, na hapo unamuuliza mtu yoyote, naomba nielekeze kwa Kuhani Musa. Maelekezo ni mafupi sana, utakuwa umefika madhabahuni. Karibu hapa dada. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hongera sana kwa kuwahi.
Asante.
Kama kijana unajisikiaje kuja kanisani siku hii ya leo? Na vijana wenzetu tunajua sehemu ambazo wanaenda siku kama ya leo.
Mimi kusema kweli niko very excited kufika mahali hapa. Ni the second time I'm coming in Tanzania for the crossover service. So I'm very, very excited. I was looking forward to this day.
Aha, umetokea wapi?
Sisi ni Watanzania ambao tunaishi in Malawi.
Aha, kwa hiyo ni mara yako ya pili kuhudhuria katika mkesha katika Ngome ya Yesu Kristo.
Ndio.
Ni mambo gani, kuwa huru kutumia lugha yoyote tafadhali. Ni mambo gani ambayo toka umefika mara ya kwanza Ngome ya Yesu Kristo, yani kitu gani kinachokufanya kila siku uone ni sahihi kuwepo katika madhabahu hii, katika mkesha au katika ibada yoyote?
Mimi cha kwanza ni nimemwona Mungu sana katika elimu yangu. Ninasomea sheria Malawi na tangia nimeanza kufika mahali hapa kila mwaka kwa ku crossover, nimeona Mungu ananitendea mambo makubwa sana katika elimu yangu, na pia nina shirika Malawi la ambalo sio la kiserikali. Pia nimeona Mungu anaingilia sana katika my work, my day to day work, na najua bila Mungu na bila kufika mahali hapa nisingeweza kukamilisha mambo ambayo tulikuwa tumepanga kukamilisha. Kwa namshukuru sana Mungu.
Amina sana. Kama kijana una ushauri gani kwa vijana ambao hawaelewi mambo ya Mungu. Yaani anaona mimi kweli kanisani siku kama ya leo ni siku ya kufurahi na vijana wenzangu, ni siku ya kufanya matukio mbalimbali ya ujana na sio kuja madhabahuni. Una ushauri gani kwao?
Yaani mimi nawashauri kwamba waje madhabahuni mwa Bwana. Ni very important kuwa na Mungu katika maisha yetu, sasa kama sisi vijana, manake maisha yetu huenda salama na huenda vizuri Mungu akiwa katika maisha yetu. Kuona wakaribisha vijana wote wasiwe lazy na wala wasidharau sana, waje katika madhabahu ya Bwana.
Swali la mwisho, unamzungumziaje mtu wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha?
Yaani ni mtu aliyetumwa na Mungu kwa kweli. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya kuhani, na Mungu azidi kumzidishia maisha na mbariki sana sana sana.
Amina sana, hongera, karibu katika ibada.
Asante sana.
Amina sana, watu kutoka mataifa mbalimbali wanafika katika madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo. Wewe uliyeko Ubungo unachelewa nini madhabahuni? Wewe uliyeko Mbezi, wewe uliyeko Bagamoyo pengine unachelewa nini kufika mahali hapa? Kimbia kimbia, karibu ngomeni mwa Yesu. Karibu hapa mama. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina mpenzi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eva,
Eva, umetokea wapi?
nimetoka Malawi.
Oh, Eva umetoka na huyu dada aliyetoka hapa Malawi.
Mtoto wangu.
Ah, hongera sana mama.
Asante.
Karibu Tanzania, karibu ngome Yesu Kristo.
Asante.
Katika makanisa yote yanayopatikana Tanzania, kwa nini ulichagua kuja ngome ya Yesu Kristo na sio katika huduma zingine?
Mi napenda huduma ya mtumishi wa Mungu huyu kwa sababu hata kule Malawi tuna king'amuzi cha AZAM. So huwa tunamuona live mara nyingi. Kwa hiyo nimependezwa kwamba nikamwambia mwanangu kwamba twende ngomeni kwa mtumishi wa Mungu tukavuke mwaka wetu mpya kupitia pale. Na ndio hivyo tumefika usiku wa leo.
Kwa hiyo kumbe ujio wako Tanzania ni kwa ajili tu ya kucross over leo.
Ni kweli.
Hongera sana. Unamzungumziaje kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha?
Na kuhani na mtumishi huyu mimi namkubali kwa mimi mwenyewe na umri wangu huu namkubali. Namkubali. Kazi zake ni kweli, huduma yake ni amani.
Watu wengi, watu wazima wengi, inakuwa ni vigumu sana kwao kukubali watumishi wa Mungu ambao bado ni vijana. Lakini kwa huyu, kwa nini ni kijana lakini wewe umemkubali?
Mimi namkubali kwanza na kufuata hata neno la Mungu. Mungu anasema kwamba tumwamini yeye Mungu ndipo tutakapothibitika, na tuwaamini manabii wake ndipo tutakapofanikiwa. Mimi kama mimi najua mafanikio yangu mengine kumbe katika neno la Mungu yameni pointi kwa nabii. Ndio maana kuja.
Hongera sana. Alika watu wawili watatu kutoka Malawi na wenyewe waje kuvuka leo.
Ni kweli. Abale mwambuye ndikuwauza kuti mubwele kwa mutumiki wa Mulungu. Ehe, ali ku Dar es Salaam. Ndikukuitanani mubwele. Musatope, Mulungu alipodi amagwira ntchito. Ehe, ambuye akudaliseni.
Hicho ni kilugha gani?
Ni Kichewa.
Ah, okay, Wachewa pia wanapatikana Malawi.
Ni kabila kubwa ni Wachewa.
Amina sana, hongera, karibu katika ibada.
Asante. Na
Utufikishie salamu zetu utakaporudi Malawi.
amen, nawapenda watumishi wa kuhani.
Amina sana, ubarikiwe mama.
Amina.
Amina sana. Mataifa mbalimbali yanafika katika madhabahu hii ya ngome ya Yesu Kristo. Kikubwa ni kuhudhuria hii crossover, ni kuhudhuria huu mkesha ambao tunaenda kuuvuka katika mwaka huu wa leo, mwaka tulionao ambao tunauhitimisha masaa machache yajayo. Madhabahuni ngome ya Yesu Kristo, tayari watu ni wengi sana, maelfu ya watu wako mahali hapa kusubiria yale masaa machache ambayo mtumishi wa Mungu ametutangazia kwamba leo tunaenda kuvuka. Kwa kweli kuna watu wameshatangulia. Dada, naona mbona kama umesha cross over.
Namshukuru Bwana Yesu kwa kweli.
Naona kama umejiandaa kuwa overtake mapema sana.
Yesu ni mwema sana.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Evelyn Robert.
Evelyn Robert. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana.
Hongera kwa kupendeza.
Asante, umependeza pia.
Asante sana. Ili kuchukua muda gani kujiandaa mpaka kumaliza kila kitu kufika mahali hapa?
Jamani mimi niwe tu mkweli. Yaani nilala nawaza tu, yani nawaza tu mkesha, mkesha, mkesha. Nikasema hapa saa 10 alfajiri ni wahi. Mama akaniambia hapana, utawahi sana, sijui kutafunguliwa. Kwa hiyo nimeamka saa 12, nimefanya kazi zangu saa 2, nikasema ni wahi. Nashangaa mvua. Nimevaa, nashangaa toka hivi mvua. He, sina bajaji, sina pikipiki, sina nini.
Nikasema basi ngoja nisubirie, kwa mvua ikakata, nimewahi, lakini nashangaa cha ajabu nimefika hapa nimekuta watu wameshafurika. Ikabidi tena nihangaike mbele, nataka kukaa mbele. Yesu anione, umeona? Kwa hiyo kusema kweli mkesha ulikuwa kwenye akili yangu, yani hivyo.
Kwa nini ngome ya Yesu Kristo? Kuhani ametangaza mkesha unaanza saa 12 ya jioni, lakini kila aliyefika hapa aliamini yeye ndo mtu wa kwanza kufika madhabahuni, kama wewe ambavyo uliamini utakuwa wa mwanzo kabisa.
Kusema kweli, yani hapa ni sehemu ambayo ni sehemu ya ajabu na sehemu ya kipekee sana, ambapo sidhani kama kuna sehemu nyingine kama hii. Yani ninazungumzia kitu gani? Kwani Musa amebeba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama ni mtu wa imani na kama unajua unataka kuwa overtake watu, kuwatangulia, utakuwa tayari kujiandaa, haijalishi utakaa masaa mangapi ngomeni, ili mradi tu uwahi uweponi mwa Bwana, uepukane na purukushani za yani kama hivi mambo ya sijui unataka ukae mbele unakuta watu wamekuwahi, unataka kuwahi baraka, kuwahi upako, kuovertake. Na kama Biblia inavyosema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Nguvu zenyewe ndio hizi jamani. Kwa nini tunawahi shuleni tunaogopa kuchapa fimbo, lakini kanisani unakuja kimazoea? Hapana jamani.
Kwa nini kazini pia tunawahi alafu kanisani tunasema neema ya Mungu?
Mshahara sasa kwa Mungu inabidi iwe zaidi.
Okay, kwa hiyo kumbe kuna siri.
Ndio. Kuna siri kubwa sana.
Kama kijana hujapata mwaliko wa kwenda sehemu yoyote ile ukaona hata sio kweli.
Mimi kusema kweli sijapata jamani. Kwani Musa tu peke yake ndo kanikumbuka hapo.
Kwani Musa tu amekukumbuka?
Peke yake.
Una ushauri gani kwa wale vijana ambao wanaona kuja kanisani siku kama leo ni kupoteza muda?
Kwa kweli ninawasikitikia sana binafsi, ninawapa pole, lakini pia ninawashauri na ninawaambia kwamba hawajachelewa. Nafasi bado zipo, wakati bado unawaruhusu kabisa kufika hapa, kwa sababu mwisho wa mwaka kunakuwa kuna matukio mengi mabaya. Ndio wengi tunapoteza kibali cha mwaka unaokuja kwa ajili ya mafanikio yetu, mambo makubwa, mambo mazuri ambayo yanaweza kutusaidia katika hatima zetu binafsi. Kwa hiyo unaweza kukuta kijana mwingine sasa hivi yupo klabu, yupo na marafiki, wanaona wana spend, wana enjoy life, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vita kubwa sana, kuna maafa, kuna vifo, kuna kafara ambazo zinatolewa mwisho wa mwaka. Nini tufanye? Inabidi tuje ngomeni, tuje kwa Bwana Yesu, tena kwa Yesu wa kuhani Musa, ili atusaidie kupita na kuvuka na kuwatangulia wabaya wote, watesi, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ninawashauri popote anaposikia sauti, anaponiona, hajachelewa afike. Tena kutakuwa kuna zawadi maalum kwa anayosema bure.
Zawadi ya kikuhani.
Bure kabisa, bila sadaka yoyote, bila auchaji chochote, kwa upendo kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana ngome ya Yesu Kristo.
Amina sana, hongera, karibu katika kiti chako cha Mungu.
Asante sana.
Amina sana. Madhabahuni unaruhusiwa kufika basi hata kwa muda huu hapa, njoo ngome ya Yesu Kristo. Basi tujiandae kuanza wote ule mkesha mkubwa, mkesha wa tetemeko, mkesha wa kuwa overtake wale wote ambao wanataka kutu overtake. Amina, karibu sana hapa mama. Tutazame kule, tunaongea na watazamaji. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Mohamed.
Mariamu, umetokea wapi?
Mimi natokea Kimara Milenia.
Nini kimekufanya leo uwe na shauku mapema, yani kabla ya saa 12 ushafika?
Mimi nashukuru Bwana Yesu amenitendea mambo mengi sana. Yaani amenitoa kwenye zilo, amenifikisha sehemu sahihi. Kwa hiyo sitaki tena kuhangaika kwenda katika madhabahu zingine. Nashukuru sana kwa hilo.
Amina sana, hongera mama.
Nashukuru, asante sana.
Amina sana, karibu katika ibada.
Asante, asante sana.
Amina sana, amina sana mama. Katika madhabahu hii ya ngome ya Yesu Kristo tayari maelfu ya watu wako madhabahuni wanaendelea kumiminika hapa. Ungana na sisi kupitia Jehova Jire TV, kupitia redio zetu washirika. Sasa hivi ambaye mimi niko hapa madhabahuni getini naangalia watu wanamiminika, lakini kuna wenzangu ambao wako Kimara Temboni stand kukuelekeza location nzuri na rahisi kabisa ya kufika mahali hapa. Tuelekee pale tukawasikilize na wale, alafu tutarudi punde si punde. Langu jina Happiness Minja.